Mambo vipi mdau wa soka, habari za wakati. Hii ni Mashwishwi TV, the brand of East Africa, ambapo tunasema tunazungumza michezo masaa 24 na huku tukikujuza kila ambacho kinaendelea kwenye upande wa michezo hapa nchini Tanzania na hata nje ya Tanzania. Hii ni Mashwishwi TV Sports Zone, ambapo kwa sasa ni uzinduzi wa jezi za kimataifa michuano ya Champions League klabu bingwa, ambapo Simba ameweza kuzindua jezi yao, lakini pia Yanga amezindua jezi yao kibabe kweli kweli, ambapo jezi hizi zimezinduliwa angani bana Zanzibar, wanakuambia namna ambavyo imeweza kuzinduliwa. Wameandika ule uzi bora wa mashindano makubwa Afrika umefika na sasa ni muda wa kuutambulisha kwa wananchi. Dakika 10 zijazo ndio wataelewa tunaposema tumewaacha mbali. Hili ni dongo la moja kwa moja kwa mtani Simba Sports Club, ingawa jezi zake baada ya kutoka zimeweza kuwa na maneno mengi sana kwamba haziko sawa, na huku zikipondwa na mashabiki wenyewe wa Simba Sports Club, wengine wakiwa wanasema kwamba jezi nyeupe ilitakiwa iwe plain na vitu kama hivyo, na nyekundu ilitakiwa iwe plain, lakini imeweza kutiwatiwa na vitu ambavyo hawajavikubali. Ni maneno ya mashabiki wakiwa wanasanua jezi ya Simba Sports Club. Lakini kwenye upande wa Young African tunaweza tukatazama maoni ya wadau mbalimbali wa soka hapa nchini. Huyu ni Movichi, wamekwambia wakubwa tumeingia. Mwingine anasema kama hujapata kuona jezi mpya like hapa. Mwingine anakwambia naomba uuzwe 100,000 shilling, tuoneshane tofauti sisi na wao. Wananchi mnaanza kutuudhi. Huyu ni shabiki pasipo na shaka wa Simba Sports Club. Huyu ni Dalali Mpemba anasema najua lazima uzi wetu utakuwa na yule ng'ombe tuliyemnywa supu. Mwingine anasema tuliwategea mtego wakajaa wakatambulisha vinguo. Huyu ni shabiki wa Simba. Mwingine anasema kama unaamini uzi wetu utakuwa uzi wa kuwazidi makoro, weka like pale tujuane wanayanga harisi. Bana, kama unasema uzi uko freshi, basi gonga like hapo na wewe comment hapo kwenye page yetu ya Mashwishwi TV, page ya kujidai kabisa ukiwa ni shabiki wa Yanga. Lakini pia wanakuambia jamani, kama hizo dakika 10 hazijafika tu. Mwingine anasema hiyo Yanga wachokoze sana, yani ile jana walifanya makusudi ili Simba watambulishe zao kwanza. Mwingine akasema usiwe na ule wa makolo, kuna more extra ya 500 na 600 hadi jau. Mwingine anasema Yanga ni bahari nyingine, yani tumewaacha mbali sana tena sana. Gonga like, comment kama umekubali hiyo mtu wangu. Na mimi nakwambia Mashwishwi TV nakwambia comment hapo kama umekubali uzi wa Young Africa. Lakini mwingine nakwambia Visit Tanzania, huyu ni mchochezi wa Insta. Mwingine anasema jezi nyeupe kama imefumaniwa buchani, sio kwa michirizi ile ya damu. Mwingine anakwambia kama unaamini uzi wetu utafunika mitambara ya makolo, gonga like. Mwingine anakwambia mna mbwembwe wenyewe utopolo. Huyu ni shabiki wa Simba, Susan Bernard _TZ anakuambia wakali wa hizi kazi since day one. Mwingine anakuambia hili bando likiisha hamjatuonyesha haya ni maneno ya wadau wa soka hapa nchini Tanzania, lakini wanakuambia official CAF Champions League Young African kiti tayari ikiwa ishaonyeshwa. Komenti kama unavyotazama, maneno ni mengi sana. Nakwambia kweli mmetuacha mbali sana, shabiki wa Simba amekubali. Movichi anakwambia warete. Mwingine anakwambia digital department ya Yanga peponi moja kwa moja. Mwingine anakuambia kujeni japo mjifiche kiduchu. Hii mwingine anakuambia hii ni hatari ndugu zangu. Mwingine anakuambia da, hili balaa sijui itakuwaje. Mwingine anakuambia watch this. Mambo ni moto, mambo ni fire, Yanga bingwa. Maneno mafupi. Hii ni ya Muhenga.
Mwingine anakuambia I say Yanga mmejipanga haswa kwenye shughuli zenu. Mwingine anakuambia kikubwa sana hii. Mwingine anakuambia nitabaki nabaki kwanza na hii creativity, it is next level, jezi naisubiri picha mnato. Mwingine anakuambia I say Yanga amenyosha mikono. Mwingine anakuambia kifupi mmeshindikana Yanga African. Mwingine anakuambia mtakuja kufunga mfe jezi yenyewe 30,000 alafu mbaya. Mwingine anakuambia hii sifa. Mwingine anakuambia timu kubwa duniani ni Young African. Mwingine anakuambia niliwaambia nyeusi ni baraha, mkaribishia gonga like kama nyeusi. E bana, kama tunavyokuambia kwamba Mashwishi tunakupa zile update, na wewe tuandikie comment hapo, nini maoni yako kuhusu jezi mpya ya Young African? Tuandikie kwenye upande wa comment, utakuwa umetisha sana. Lakini mwingine akwambia uwe oya nyie kwanza sijapata kuangalia jezi sababu najua kwenye suala hilo sisi ni kiboko yao. Halo vijana wa digital hapa mnajichanga hoi kabisa da. Mwingine anakwambia oh, alo sio tu tumewacha mbali, tumewaacha wanavuta shisha kitambaa cheupe. Mwingine anakwambia kuna ili parachuti jekundu sijapenda. Mwingine anakwambia bana huyu ametukana, amemwambia Privodinho kweli umewacha mbali, waje wachukue somo hapa. Mwingine anakwambia tumewacha mbali, maneno ni mengi, ni tumewacha mbali. Nini ambacho wewe unaweza ukazungumza hapa mtu wangu kwenye upande wa comment husu hii. Huyu Petimani wa kuacha amesema hatuna muda wa picha studio, creativity team yetu ni nguvu sana. Mwingine anakwambia ila Petimani ile ina hela pia upande ule wa budget kisoda. Mwingine anakwambia kweli tumewacha mbali sana. Maneno ni mengi sana kwenye upande wa comment mtu wangu, lakini huyu ni Dr. Toyota anasema yani hii Yanga imetushaurisha machungu, imetusahaulisha machungu yote ya Manchester United tunayopitia. Mwingine anakwambia hii jezi kali kama sare ya mbinguni. Mwingine anakwambia tunaendelea kuwafunga 5-5 mpaka GSM atakapoiacha Yanga. Huyo ameweza kuisifia Young African. Mtu wangu tuandikie upande wa maoni. Maoni ni mengi sana ya wadau, kila mtu amezungumza la kwake. Tuandikie yako, nini ambacho unaweza kuzungumza. Hii ni Mashwishi TV, the brand of East Africa. Endelea kuwa pamoja nasi kwa kusubscribe, like na kucomment. Asante.